ANYANGA JUNIOR, msanii mwanachama wa ODM. Mimi ni mrengo ambayo tunachunga ground. Nataka nitoe kauli nikisema kwamba mnapoona vile mambo yanaendelea nchi yetu, kuna malumbano kutoka maeneo yote. Hivi karibuni juzi tumeona Winnie pia ameidhinishwa na baadhi ya wanajiita viongozi wa Nairobi. Nataka niweke wazi, nataka niombe wale wanajiita viongozi wa ODM kutoka Nairobi wawache kuwa na tumbocrat. Manake tunafahamu kwamba kiongozi ama kinara wa chama cha ODM hivi ni Oburu Odinga, ni babake Winnie Odinga. Haiwezekani baba akuwe kinara na wewe ukiwa naibu wake, haijafanyika nchi yetu ya Kenya. ODM, ukiangalia jinsi ODM ilikuja kukua, ilikuwa na mikakati yake, mipangilio yake, lakini hivi punde tumeshuhudia wengi ambao wengi wao hawana nia mzuri, wanatumiwa na watu kutoka tabaka mbalimbali. Wale maadui wetu wameingia kati wa kutumia pesa ili waweze kusambaratika chama cha ODM. Nataka wale ambao wanasukuma Winnie Odinga, ni vyema, mimi sina wasiwasi na Winnie Odinga kung'ang'ania nyadhifa mbalimbali, lakini hivi tunapozungumza anajua kwamba baba yake ambaye ni Oburu Odinga ndiyo kiongozi ama kinara wa ODM. Haiwezekani yeye kama mtoto wa Oburu Odinga kutaka kuwa naibu wa chama cha ODM. Hatuwezi kubali. Hata Wakenya ama picha ambayo tunaonyesha Wakenya watasema aje? Manake chama cha ODM ni chama ambayo iko na watu kutoka kabila zote, watu kutoka tabaka mbalimbali. Itawezekaje leo tunaweka chama cha ODM kama ya kifamilia ya mtu mmoja? Mimi naunga Winnie sababu alitaka kuwa ang'ang'ania kiti cha mbunge wa Lang'ata, aende atafute mbunge nini wa Lang'ata. Nataka kutoa onyo yangu pia kwa wale wenzetu wanajiita Linda Mwananchi. Tunajua wazi kwamba hakuna mwananchi mnalinda, sababu mnafanya saa hii. Tunajua mnashirikiana na maadui wetu wa DCP, mnashirikiana na wale ambao mnaita wa Jubilee. Hata kwa mkutano tunaona wanakwenda nao wa Jubilee wameshirikiana na wale wanaita Linda Mwananchi. Nataka kuambia wanachama halisi wa ODM tukae gangari nyuma ya Oburu Odinga, huyo ndiyo kiongozi wetu, na kama inawezekana tuendelee kushirikiana. Nataka niweke wazi kwamba hakuna kitu tunataka kama tunaenda kushirikiana na Ruto, tunataka naibu wa rais liwe liwalo. Kama haitawezekana basi ikae tuende tutafute kiti ya president vile tuliko, manake tuna uwezo na tuko na watu kama chama cha ODM kugombania kiti cha urais. Kama watu wa UDA hawataki, manake hata tunapozungumza saa hii UDA imedidimia, maeneo ya Central ya kati hawako popote. Chama ambayo bado kimebaki na watu wengi ni chama cha ODM. Kama watakataa, hatutakubali hiyo. Mambo ya Tuju pia wawache kusukuma Tuju vile wanasukuma Tuju. Tunajua hata wengi pia wako na loan na loan zao wengine waliraitiwa off. Mbona ya Tuju isifanyiwa hivyo? Mbona Tuju ana nini na wanyamaza hivyo? Nataka kupea Oburu Odinga kwamba aongea swala la Tuju na president wamalize hiyo mambo. Nataka jamaa wewe huru. Mambo ya rais na aliyekuwa naibu wake Gachagua wakuwe watu wako na maana, wako na heshima. Mambo ya kurushiana maneno hapo na pale haistahili kama wananchi. Unasikia mwingine anatusi mwenzake na ni rais wa Kenya. Unasikia mwingine pia vile vile kama aliyekuwa naibu pia anatoa mcheche maneno. Hatutaki viongozi waongee kama hiyo. Sisi wananchi wa kawaida tutafanya namna gani? Na nimesema tena kile kwamba tuko tayari kuongea na rais wa Kenya tukiungana pamoja, lakini kuna vitu ambavyo tunaona pia rais amezoea, akitoa mtu mahali anaweka kabila moja.
Tunataka hakikisha kwamba tukishirikiana, tunataka kuona hata watu wetu wa chama cha ODM waweke nyadhifa mbalimbali, kama ni MD, kama ni mambo tunaita hizo mambo na parastatal wapi. Tunataka kuona sura ya kabila yote wa Kenya, sio kabila moja inawekwa hapa na pale. Hatuwezi kubali kama viongozi ambayo wanachipuka, hatutakubali kamwe. Tunataka kiti ya naibu rais. Kama hawataki, mimi kama Anyanga Junior msanii niko tayari kwa vyovyote, kwa vile kutetea Wakenya na kuhakikisha kwamba nimetoa kiti ya naibu rais kwa chama cha ODM. Asanteni na Mungu abariki nyi wote.